Jina langu ninaitwa Athumani Matuma Kirati, ni wakili wa serikali mwandamizi. Kwenye kesi hii yenye watuhumiwa wawili, huyu mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Respicius Patrick pamoja na mwenzake Harriet Saini. Leo wamefika mahakamani kwa mara nyingine katika hatua ya komito. Huko mwanzoni ilikuja kwa ajili ya kusomewa tu mashtaka na kutajwa kwa kesi hiyo, lakini leo imekuja kwa ajili ya committal proceedings ambazo nimekwisha waeleza kwamba ni hatua ya kumhamisha mshtakiwa kutoka mahakama ya chini tunaita subordinate court kwa ajili ya usikilizwaji mahakama kuu. Hatua hiyo ndio imefanyika leo, taratibu za komito zimefanyika na tayari mahakama imeshawatamkia kwamba sasa watasubiri kuitwa kwa mujibu wa ratiba za mahakama kuu kadri vikao vitakavyokuwa vikipangwa ili kesi yao sasa iende ikasikilizwe huko. Tumeorodhesha idadi ya mashahidi 25 ambao si kwamba tumewapata sasa hivi, tunao tayari kwenye kumbukumbu zetu, kwa maana walishaandika maelezo yao na hao ndio tumeona kwamba wanacho kitu ambacho kinaweza kikazungumzika kama ushahidi mahakama kuu. Huyo hakimu anaitwa Mheshimiwa Kapokoro, hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, ambaye kimsingi ndio ameconduct hii committal proceeding.